Tufurahi tena tumsifu.
Haleluya.
Hallelujah.
Tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Oh, tufurahi tena tumsifu.
Haleluya, tuamini kwake. Tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Oh, tufurahi tena tumsifu.
Haleluya, tuamini kwake.
Tuamini kwake.
Tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Sisi sote tufurahi tena tumsifu.
Haleluya, tuamini kwake.
Tuamini kwake.
Tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Oh, ni yeye yule.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, hakuna mwingine.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, kutoka mwanzo.
Mungu wetu wa zamani.
Mungu wa Isaka.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, hakuna mwingine.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, hakuna mwingine.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, anayebariki.
Mungu wetu wa zamani.
Anayesamehe.
Mungu wetu wa zamani.
Anayeinua.
Mungu wetu wa zamani.
Anayebariki.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake.
Tuamini kwake.
Tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Sisi sote tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake.
Tuamini kwake.
Tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Oh, ni yeye yule.
Mungu wetu wa zamani.
Mungu wa Isaka.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, kutoka mwanzo.
Mungu wetu wa zamani.
Anayebariki.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, anayeinua.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, anayesamehe.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, anayesamehe.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, anayebariki.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, anayeokoa.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, anayeokoa.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, anayeinua.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, anayeinua. Makofi kwa Yesu.
Wetu wa zamani.
Oh, anayeinua.
Wetu wa zamani.
Oh, anayeinua.
Wetu
Makofi kwa Yesu. Oh, anayeinua.
wetu wa zamani.
Oh, anayebariki.
Wetu wa zamani.
Oh, anayebariki. Vigelegele kwa Yesu. Oh, anayebariki.
Wetu wa zamani.
Oh, anayebariki.
Wetu wa zamani.
Wapi vigelegele kwa Yesu?
Wetu wa zamani. Wetu wa zamani.
Anayebariki.
Wetu wa zamani.
Anayeinua.
Wetu wa zamani.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu. Je, mnayo furaha?
Amen.
Ukiwa kwa mkutano au kwa ibada,
If you are in a crusade or a meeting,
ukiona watu wanashiriki kimungu,
if you see people partaking in godly manner, you also join them.
wewe nawe ingia humo humo. Walienda kanisani.
Two people went to church.
Hata hapa tunakaa karibu wawili wawili.
We are almost also sitting in pairs.
Lengo tuokoke.
The idea is for us to get salvation.
Yeye akasema mimi si kama watu wengine.
The one said, I am not like other people.
Anawajua yeye mwenyewe ni wa namna gani, wanafanyaje.
And he knows them. The way people medicine
Wanakula sima chini, hana meza.
Or whatever they're doing, they're eating food and they have no table.
Sasa akaingia kanisani Jumapili,
So he went to church on a Sunday
akaanza kudarau.
and he began despising. Yeah.
Mmoja akasema mimi hata kuangalia huko mbinguni siwezi.
But another one said, I cannot even face the heaven.
Huyu alitoka kanisani na ameokoka.
This one came out of the church having been saved.
Hata leo watu hawaokoki, si kitu kingine, ni maneno yake mwenyewe moyoni mwake.
And even today, people are not saved. It's not for another reason. It is because of the words which are in your heart.
Wengine ni mkewe, sema hata sijui nilioa huyu kwa nini.
One with his wife. You say, I don't know why I married to this one.
Mimi nataka wanawake chapuchapu na huyu ng'oo.
I wanted a very pretty woman.
Yaani tulizungumza maneno yasiyofaa.
You are speaking words which are useless.
Wengine ni mume, yule mama anasema yule mzee sijui anaangalia wapi,
Maybe the husband, the wife is saying, maybe I don't know where my husband is looking.
hana maarifa.
He has no wisdom.
Kuna maarifa tena?
You want wisdom again.
Na mtu alilelewa na mama na baba.
And he was brought up by his mother and his father.
Sasa ni kuokoka tu, hata sisi sote ni kuokoka.
So it is only salvation. And all of us here want salvation.
Mungu anatungojea.
God is waiting for us.
Dhambi hii ni mbaya ya dharau,
This sin of despise is so bad.
mbaya kabisa.
Very, very bad.
Dhambi ya dharau ni mbaya.
The sin of despise is very bad.
Haya, amerudi nyumbani si mongofu.
Oh, now you have agreed, he's not a saved man.
Mmoja akamwambia Bwana Yesu,
And one told Jesus Christ,
wewe si ni mwana wa Mungu?
you are the Son of God.
Haya, jiokoe tuokoe na sisi.
Okay, save yourself and save us also.
Akaonywa na mrefi mwenzake,
And he was warned by a fellow drunkard, but he agreed.
akakubali. Yule mwingine akaingia, huyu naye akawa mashauri yake iendelee kufanywa.
The other one came in, and this one people were still consulting on him.
Kwa hivyo ndugu zangu, watu wa Mungu mlio hapa, wahubiri munao, watu wenye maarifa munao.
So people of God who are here, you have the preachers, people of great wisdom, you have them.
Cha kuacha ni dhambi.
The thing to forsake here is sin.
Si kwamba yule hakusoma, si kwamba yule amesoma sana.
It's not that that man was not learned, or maybe the other one is so much learned.
Waliona Paulo hashindwi na neno,
They saw Paul never overcome by anything.
akasema najua yule anaonekana alisoma sana yule.
And they said it is because of his much education.
Maana shetani naye anasoma, si kwamba hasomi.
Because the devil also is learned.
Sio naye anasema imeandikwa,
And he also says it is written, showing that he's also reading.
kuonyesha anasoma. Tunyenyekee na masomo yake yatashindwa kabisa,
Let us humble and we are going to overcome him with his education.
na tutamtukuza Mungu kila wakati.
And we shall glorify God every time.
Kwa hivyo hebu soma kitabu kimoja,
So let us read from one verse.
tusome kitabu hapo Malaki
Let us read from the book of Malachi.
3 mstari wa 7.
The book of Malachi chapter 3 verse 7.
Hili ni neno Mungu anatuhimiza
It's just a word that God is telling us that we may go back.
turudi. Munahubiriwa kweli,
You are being preached really, but are you going back from where you are?
lakini munarudi kutoka kule uliko kule. Neno kurudi.
The word going back.
Hebu soma. Hebu soma.
You read?
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Amen.
Amen.
Anauliza turudi kwa namna gani?
He is saying, how do we come back?
Tumeambiwa ni tangu baba zetu,
We have been told it's from the time of our father.
si jana, tangu hapo nyuma
It is not yesterday. From the times of our father.
tumetoka kwa Mungu.
We have come out of God.
Sasa tunaambiwa rudini.
Now we are told to come back.
Sasa shikeni kazi ya kurudi, watu wa Mungu.
Now take the word of going back. That is the plan of God.
Tuko mahala ambapo tunakula zaka,
We are at a place we are eating the tithe.
unakula sadaka,
We are eating the alms.
na ni tangu baba zetu sasa.
And it is from the time of our fathers.
Haya tunaambiwa turudi.
Now we are told to come back.
Mimi nashukuru Mungu sana.
I really, really thank God.
Ujumbe kama huu, mimi nasikia roho yangu imekuwa huru kabisa.
The message like this one, I feel that my heart is very free.
Hata wewe na usiachwe nyuma, twende pamoja.
And you also, let us go together.
Amen.
Amen.
Je, mtakata shauri twende pamoja
Are you deciding to go together?
kwa yale ambayo Mungu anatuambia turudi.
For those things that God is telling us to come back to.
Rudi kutoa zaka, rudi kusamehe anayekukosea,
The heart of eating our tithe. Come back, forgive those who transgress to you.
uvumilie mabaya, turudi.
You just come back.
Maana kama hakuna watu wa kurudi, ungekuwa hakuna watu hapa.
Because if there were no people coming back, we wouldn't have people.
Watu wa Mungu, rudini kutoka leo.
So people of God, come back from today.
Hata ukitoka hapa, mwambie Mungu, nisaidie, unishike mkono, mimi nami nataka kurudi kwa yale yako, Baba.
And when you come out of this place, tell God, help me and hold my hand. I also want to come back for those things, your Father.
Mungu akiona hilo, Mungu akiona furaha hiyo, Mungu akiona neno hilo, hutarudi kitupu.
And when God sees that, when God sees that joy, when God sees that thing,
Unaanzia hapa kanisani kubarikiwa.
you'll not go back empty. Beginning from the church, you'll be blessed.
Utarudi nyumbani, Mungu amekuinua ukiwa hapa njiani.
You will go back home, but God shall have exalted you on your way.
Amen.
Amen.
Je, watu wa Mungu mnayo furaha?
So people of God, do you have that joy?
Mungu awabariki sana.
May God bless you very much.
Salamu zangu zilikuwa ni salamu ndio hizo.
Those are my greetings.
Watu warudi.
People should come back.
Watu warudi kwa yale ya Mungu.
People should come back to the word of God.
Mnakwazika kila wakati maana hujatoka huko.
You are offended every day because you haven't come out of that place.
Lakini naamini saa hii muko njiani kurudi kwa Baba.
But I believe at this time, you are on the way returning to your father.
Mwana mpotevu naye alikuwa amepotea,
The prodigal son was lost, but he came back to his father.
akarudi kwa babake, akachinjiwa.
He was slaughtered for.
Hata wewe leo kama umerudi kuwa mwana, utaanza kuchinjiwa.
And even you today, if you have come back to become a son, you will begin also to see the slaughtering.
Yale ulikuwa unayataka utayapata,
All those things you wanted, you get them.
yale ambayo ulikuwa huna utayapata.
The things that you never had, you get them.
Lengo ni kurudi, lengo ni kurudi.
The aim is coming back. The aim is coming back.
Mtu anayerudi Mungu anamwangalia sana,
Anybody who comes back, God is really looking at him.
na nashukuru Mungu sana.
And I really thank God.
Mwana mpotevu alirudi
The prodigal son returned and he said, I'm going to my father.
akasema, naenda kwa baba, nimekosa mbele yake na mbele za Mungu, nitarudi kwa baba.
I have transgressed before him and before God. I'll go back to my father.
Na akarudi akavishwa kila kitu ikawa kipya,
And he came back and he was dressed afresh.
biashara yake ikaongezeka, maisha yake ikawa mazuri kwa sababu alirudi.
His business expanded and his life became new because he came back.
Je, nyinyi watu wa Mungu mutarudi?
What about you people of God? Will you also come back?
Rudini ndugu zangu,
Return, my brothers.
murudi, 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 na utakuwa na furaha tele.
May you return, may you return, may you return. And you'll get a lot of joy.
Baba wa imani mwanzilishi, alikuwa kama haishi duniani hapa.
Our father of faith, the founder, was not living in this world.
Makwazo yanatoa watu makamasi, makwazo.
Or offenses that keep making people to mucus to come out.
Lakini anasema muwasamehe, hajui atendalo.
But he's saying, just forgive them whatever they're doing.
Tulikuwa tunakubali maneno kama hayo.
We were accepting such things.
Asema sasa kama ni kuokoka kukae kando,
So if it is salvation, let me put it aside.
haya nayo niyamalize.
Let me finish up this fast.
Tulikuwa hivyo.
We were that way.
Mtumishi wa Mungu akasema hakuna aliye mzuri, mzuri ni Mungu.
But the servant of God said, no. There isn't anyone who is good. The one good is God.
Ndio mnaona tuko hapa, ndio mnaona tuko hapa.
That's why you see we are here. That's why you see we are here.
Nashukuru Mungu sana.
Thank God very much.
Naachia hapo.
I'm stopping there.
Lengo ni kurudi.
But the aim is to return.
Mukija kutanika tena kurudi, na turudi, na Mungu atatuinua.
We come back. Let us all come back. And God will exalt us.
Hebu tusimame ndugu zangu.
Let us stand up, my brothers.
Mwenye kufunga ibada yeye anajua sahihi.
The one to close the service knows.
Haya, tuinamishe vichwa. Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ibada ya leo ambayo umeona Bwana, mioyo yetu Bwana imejaa kiburi na majivuno, e Mungu wa mwanzilishi. Ndio maana hatupati haki ulizotuahidia. Baba, ni asante kwa kila aliyekulilia. Naamini Mungu wa mwanzilishi umemregeshea Bwana na umemrudisha kwako, e Mungu wa mwanzilishi. Umeona kule kukimbia kwetu, umeona kule kukimbia kwetu Bwana. Ndio maana ukanena ndani ya mtumishi wako Bwana. Asante kwa kurudisha watu wako Bwana katika njia ya kweli. Baba, ninakushukuru. Tazama, tumeifungua ibada hii mikononi mwako, na hivi sasa tueregesha tena mikononi mwako nyumba ya mwanzilishi wako Bwana, ukaifunike na utukufu wako, na nyumba ya mtumishi wako Bwana ukaifunike na utukufu wako Bwana, na kanisa lako Mungu wa mwanzilishi ukalifunike Bwana na utukufu wako. Na vile umetuleta Bwana kwa njia ya amani, Bwana katuregeshe tena kwa njia ya amani, ukatutangulie, ukatufikishe Bwana mahali tulipotoka.
Kwa njia ya amani na usalama. Baba, ni asante, tumeifungua ibada hii mikononi mwako, na hivi sasa turejesha tena mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Karibu mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu, kwani mimi
Naona ya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, Baba,
Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu,
kwani mimi
sitaona ya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba,